Tumefika hapa katika mtaa wa Mihogoni, kata ya Mbugani, katika manispaa ya Tabora baada ya kupata taarifa za kuwepo au kutokea kwa msiba wa kijana ambaye amekadiriwa kuwa na umri wa miaka 18, kifo ambacho kimetokea katika ugomvi uliotokea katika tukio la harusi ambalo lilifanyika katika mtaa huu wa Mihogoni. Na tumefika hapa kupata kujua kwa undani zaidi chanzo au kisa kilichosababisha mpaka kijana huyo kupoteza uhai wake. Na tunazungumza hapa na baadhi ya ndugu, lakini vile vile baadhi ya majirani, mashuhuda, bila kusahau wananchi wa mtaa huu wa Mihogoni, kata hii ya Mbugani, kupata kujua sasa kwa undani zaidi tatizo lilikuwa wapi mpaka kutokea kwa kifo cha kijana huyo ambaye kwa sasa ni marehemu.
Kwa jina naitwa David Stone, ni mkazi wa hapa Tabora. Jana ilikuwa mida kama ya saa 12 walinikuta mimi nakunywa kahawa hapo, marehemu na wenzake. Wakanipitia, twende bana Dundo, tukashangae. Tukasema basi haina shida, ngoja tuongozane wapi kwenda Dundo. Kwa hiyo tumeenda pale mziki, tumekaa hata dakika 10 hazijaisha. Wakaja wale vijana wa wapi wa Chemchem na wapo Mzaganza, wakawa kikundi. Mimi marehemu nikamwambia, marehemu usipigane. Kama ndo hapo wameshaenda kuitana, wakija na mapanga basi haina shida, watatupiga. Kumbe yule marehemu nani kijana yule Ibu kaenda kumuita mama yake akiwa pale pale kwenye harusi. Kaenda kumuita mama yake, akaja na mwenzake. Ndo pale akaanza kumshika nani marehemu mkono kwamba wewe twende huku. Nikamwambia mama unampeleka wapi? Ah, mimi naenda kuongea naye huyu, sitaki mimi mwanangu waje wapigane sijui hivi na hivi, naenda kusuluhisha tu. Nikamwambia bana Tibu usiende. Oh, mimi ngoja niende basi blaza, mimi nikaongee na. Kweli nikamwacha ameenda. Yaani hata dakika 2 zikawa nyingi. Atibu analalamika nimechomwa kisu. Katika kuchomwa kisu yule mtoto akakimbizwa na mamake ndani. Alipokimbizwa ndani kidogo na mwana Atibu marehemu amedondoka chini. Ndio sisi ikabidi sasa tuchukue pikipiki boda, tuite boda na yule Hamisi akambeba marehemu wakaenda naye hospitali. Kwenda naye hospitali mimi nikasemaje hapa ngoja niende nyumbani kwao nikatoe taarifa. Ndio nikaja hapa kwao nikamkuta mama yake, mama yake naye akawa na taarifa kwamba nani mwanae amechomwa kisu.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 2.
Usiku.
Kabla ya jana kwao wana ugomvi.
Wamekutana tu pale.
Pale pale na kundi lao, kwa sababu wale wale ndio wezi wale pale na wanapigaga watu mapanga hao wakina Ibu na wenzao wale wakina Bula, naye mjua ni Bula tu.
Umeshawahi kuripoti labda baada ya kushuhudia kwamba wanatembea wana kikundi chao?
Wanaenda kuripoti na wale wanaozuiliwa, wanapigwa mapanga, ndio namba niende polisi mkashtaki, si mnawajua watoto hapo. Wale wanaogopa kwenda polisi kwamba tukaenda polisi na sisi tutang'ang'aniwa.
Kwa hiyo hamkuwa na chanzo chochote, yani hawakuwa na chanzo chochote ambacho kimesababisha mpaka kupigana.
Hamna tukio, hamna chanzo. Sisi tupo pamoja. Wewe wakichukua mapanga na sisi kweli tutapigana kwa sababu wamekuja na mapanga yao. Wewe si tukae hapa hapa. Kidogo ndo anakuja mama yake na yule dada mwingine, yule sijui ni shemeji yake, sijui ni mdogo wake. Ndo akaanza kumshika mkono kwamba twende mkaongee na mwanangu. Kumbe kumchukua pale mwanae, kumbe yupo na kisu. Kufika pale anamchoma kisu Atibu hapo cha hapo.
Nyumbani kwao.
Nyumbani kwao pale pale nje kama hapa, nyumba yao hii hapa.
Wakati huo tukio la harusi linaendelea,
Bado harusi inaendelea huko, muziki unaendelea. Kwa pale walivyochoma kisu na mzigo kazimo na ukaondoka.
una ushauri gani kwa vijana wenzako?
Ushauri ndio hivyo bana, kama ni mabalaa wanayo wapunguze tu mabalaa, waache na maugomvi, kwa sababu tumeshaona mwenzetu hatupo naye tena kwa ajili ya masuala hayo, na yeye sio mwanzishi wa ugomvi wala nini, ni amesingiziwa tu, na alikuwa ni mtu kwamba mpenda amani na hana matatizo na mtu.
Naitwa Kananda Po, ni diwani wa kata hii ya Mbugani, kwamba saa 12 aliondoka kijana hapa nyumbani akielekea harusini. Alipofika harusini aliungana na wenzake, lakini kukaonyesha kwamba kulikuwa na vurugu vurugu kidogo kati yake na huyo kijana aliyemdunga kisu na yule marehemu. Kwa hiyo yule aliyemdunga kisu akaenda kwa mama yake kwenda kumwambia kwamba yule kijana tuliyegombana naye siku za nyuma yuko hapa. Kwa hiyo yule mama akaamua kumfuata huyu marehemu alipokuwa amekaa au kusimama, akamchukua mpaka kule karibu na nyumba yake. Alipofika pale, kwa maelezo sasa wanasema yule kijana akatoka ndani na kisu akaja kumdunga huyu marehemu. Alipomdunga kisu yule marehemu, kilichotokea pale, yule marehemu alidondoka. Alipodondoka, waliokuwepo pale na wale rafiki zake ya marehemu wakajaribu sasa kutafuta taratibu za kumpeleka hospitali. Kwa maelezo wanasema tulimpeleka hospitali Kitete, lakini walipofika pale Kitete yule daktari Alisema kwamba mtu amekwisha kufariki, kwa hiyo warudi nyumbani. Nilijaribu kupeleleza zaidi kwamba huyu mtu maisha yake yako namna gani. Nilienda kwa jirani zake hapa nikapata taarifa kwamba kijana huyu hana zile tabia za wizi, ila alikuwa ana tabia za kugombana. Kwa maelezo niliyopata kwa majirani, ana tabia za nini? Za kugombana, huwa hataki kuonewa. Kwa hiyo lakini nikataka kujua zaidi hili jambo lilikwendaje? Wakasema kwa hiyo hili jambo linatokana na ugomvi wa siku za nyuma. Na yule mama aliyekuja kumchukua ndiye alisababisha mauti ya huyu kijana. Kama asingekuja kumchukua, maana yake yule mtu angekuwa salama. Lakini alipomtoa kwenye eneo lake na kumpeleka kule nyumbani kwa mama yake, akapata fursa yule kijana, akakuta ameshajiandaa, akamchoma kisu. Nimekwenda baada ya hapo, nimeenda polisi, nikakutana na CCID, nikazungumza naye juu ya taarifa hizi. Na nitaka kujua kwamba taratibu zikoje. OCCID amenielezea hili jambo, amelifahamu toka jana, amelifuatilia, lakini nataka kujua hao waliohusika kuna utaratibu gani wa kuwakamata. Kwa sababu nijuavyo mimi kama diwani, hakuna mtu mwenye haki ya kuua mtu mwenzake. Na vyombo vyetu vya dola vimewekwa kwa sababu hiyo, kuhakikisha kwamba uhai wa mtu unalindwa. Kwa sababu zozote zile hakuna mtu mwenye haki ya kumuua mwenzake. Kwa hiyo alinijibu OCCID kwamba hilo jambo wanalifuatilia na walikuwa hawana taarifa sahihi kwamba huyu mama alihusika husikaje kwenye kifo cha huyu mama. Kwa hiyo nikasema kwamba ni vizuri hao watu wote waliohusika vyombo vya dola viwapate ili waweze kutoa mwelekeo wa namna gani huyu mtu alifariki. Mimi nataka kuambia tu wananchi kwamba Mihogoni kumekosekana amani kidogo. Kila inapotokea harusi kunakuwa na vurugu vurugu sana. Na hizi vurugu zinasababishwa na vijana jirani kutoka hapa Chemchem. Wakishakutana vijana wa huku kunakuwa na vurugu sana. Sasa hili ni mara ya pili sasa kusikia kwamba kunakuwa na vurugu za namna hiyo. Hata huyu muuaji inasemekana anakaa Chemchem, ila hapa mama yake ameolewa hapa Mihogoni.
Jina naitwa Amina Abedi, dada ya marehemu. Walikuwa harusini tu, walikuwa tu wamesimama pale, walikuwa yani kama walikuwa kama wana ugomvi ugomvi hivi, wakawa wamesuluhisha tu pale, umeisha, wakawa wameshamaliza tayari.
Mhm.
Ghafla tunamuona yule mama ambaye mtoto wake alifanya tukio anakuja na mwanake, wanakuja, alikuwepo yeye na yule na mdada tena mwingine, sasa sijui ni mdogo wake, wakaja wakawa wanamvuta marehemu, wanamwambia njoo tu huku tuongee, akawa anakataa. Wenzake na wenyewe wanamkataza usiende, akasema ngoja niongee nao tu. Wakaanza kumvuta, akawa anakataa. Mwishoni akasema basi sawa, tuende tukaongee. Wakamzungusha kule nyuma, kumzungusha kule nyuma, amekaa wanaongea naye. Ghafla tunamuona mtoto wake ametoka na kisu, akaja akamchoma. Kumchoma kukichomoa, afu wale wadada wale wakamchukua wakamuingiza ndani, ndo na marehemu ndo kurudi hivi nyuma, ndo akawa ameanguka kwenye msingi, ndo kuja kumuinua hivi akawa amezimia.
Na kabla ya hapo pengine ndugu yako alikuwa na magomvi magomvi labda na vijana wengine.
Amna.
Kwa jina naitwa Suleiman Juma Ndiunze, mkazi wa Tabora,
Nani?
ni baba mkubwa wa marehemu.
Tuambie namna ambavyo umepata tukio hili.
Baada ya kupata taarifa ya kupigiwa simu na kaka yangu aliyeko Kigoma, anaitwa Isa Habibu Ndiunze, akanambia una taarifa za bwana mdogo? Nikasema hapana, sina. Bwana mdogo mtoto wake amefariki, amechomwa na kisu. Kwa hiyo uweza kufika kwenye eneo la tukio kaangalie kinachoendelea ni nini. Basi nilitoka hapo moja kwa moja nikaenda Kitete. Baada ya kufika Kitete nikaambiwa bana, kuna mwili umefika hapa kama saa 2:30 na nimeshaupeleka mochwari. Basi kwa hiyo haiwezekani tena hadi kesho. Nikasema basi haina shida, mimi nikarudi nyumbani kwa marehemu ambapo ni Mihogoni. Nilipofika huku niliongea na ndugu zangu, tukatoka eneo hili tukaenda eneo la tukio tukiwa na askari polisi. Nimefika pale tukakuta mwenye mji hayupo. Nikauliza, hapa ndo kwenye sherehe? Ndio kwenye sherehe. Je, mbona nyumba imefungwa? Akasema hatujui walikoelekea. Basi polisi waliomba mwenyekiti afike katika eneo la tukio. Mwenyekiti alikuja akapiga simu, mwenye mji akafika, akaulizwa mama yuko wapi? Akasema mama hayupo.
Inasemekana mama huyo kwa nini ametoka? Wakasema ndio mama wa mtoto aliyoweza kumchoma mtoto wetu kisu. Nikasema sasa kwa nini huyu mama asije? Basi wakaendelea, mwenye mji akasema aweze kuja, nimempigia simu anakuja, msubirieni, ikiwa ni saa 5 kama dakika 40. Tumekaa hadi kufika saa 6 yule mtu hakuweza kuonekana. Mwenyekiti alijibu akasema kwanza kijana huyu amekufa kwa uzembe wake. Nikauliza, unasema amekufa kwa uzembe wake kivipi na mtu amechomwa kisu? Na mama wa mtoto huyo ndio aliweza kumkokota mkono kumtoa kijana sehemu alipokuwa na wenzie na kumpeleka, akasema njoo tuongee faragha. Lakini amemshika mkononi na mtoto wake akaja akamdunga kisu, kumdunga kisu, mama yule akakichomoa akakitupa ndani mwake, afu na baadaye mama akatoweka. Ilikuwa kuwaje? Mwenyekiti akasema mimi ndo ninajibu, hakuna mtu mwingine wa kujibu, mimi ndo najibu, kafa kwa uzembe wake. Basi nikamwambia askari polisi walikuwepo pale, nikamwambia bwana, nahisi mnasikia majibu ya mwenyekiti. Basi mimi nimeweza kutoka hapo, tukawa tumerudi nyumbani, tumelala. Asubuhi tumeamka tunafuatilia mwili, tumeenda kituoni, tumetoa maelezo. Baada ya kutoa maelezo, tumeenda mochwari, tumechukua mwili na kuleta.
Mimi kwa majina naitwa Kapele Katala Baridi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mihogoni, kata ya Mbugani, Tabora Manispaa. Nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, jana nilipokea taarifa ya vurugu ya vijana ambao walivamiana na kufanyiana fujo kwenye eneo la mtaa wangu wa Mihogoni, barabara ya Katala. Baada ya tukio lile la kufanyiana vurugu wale vijana, ilipelekea mmoja kumdhuru mwenzie. Tukio lile vurugu imetokea kipindi ambacho palikuwa pana sherehe pale jirani ya harusi ya hina ya kina mama. Kwa hiyo baada ya kuwa limetokea tukio lile, wakawa wale vijana wameumizana. Katika kuumizana wakawa wamepata nafasi ya kutawanyika, wakakimbia eneo la tukio. Lakini yule mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Hatibu ilionekana ameondoka akiwa na jeraha la kuchomwa kisu na mwenzie, kwa mujibu wa maelezo ya waliokuwa kwenye tukio, ambaye mwenzie aliyemchoma kisu anafahamika kwa jina la Ibra, ambaye Ibra pale eneo tukio lilipotokea ilikuwa ni nyumbani kwao walipoolewa mama yake. Kwa hiyo kutokana na hali hiyo na tukio hilo lililotokea, yule Hatibu walimbeba na kumpeleka hospitali, lakini alipofika hospitali ilithibitika kwamba amefariki. Kwa nikiwa kama kiongozi wa serikali ya mtaa nilipata taarifa hizo kama zilivyokuwa awali kama malalamiko, lakini baadaye baada ya kupata taarifa hizo katika kuzifuatilia kwa kina na kwenda kwenye familia ya Hatibu, na kweli baba mzazi wa Hatibu alithibitisha mwanaye amefariki. Mwendelezo wa jambo lolote lile zaidi ya kushirikiana na familia pamoja na jeshi la polisi kwa ajili ya kuendelea kuangalia namna gani ya kuweza kumpata mtuhumiwa ambaye alisababisha mauaji haya, ambaye ni kijana anayefahamika kwa jina la Ibra, lakini pia kuendelea kuwasihi na kuwaomba ndugu wa marehemu wawe ni wenye subira kutokana na hali ya kipindi cha mpito wanachopitia katika hili tukio lililotokea. Mwenendo wa vijana kwenye mtaa wangu sio mibaya sana, lakini katika ile hali ya kuweka udhibiti bado kuna kakundi ka vijana wachache ambao wanagoma kubadilika. Na niseme tu kwamba hata hawa vijana ambao leo hii wamefanya tukio hilo la kujidhuru na kupelekea kifo cha mmojawapo, ni kwamba nao pia ni katika makundi hayo ambao katika magomvi yao yanakuwa na visababishi kutokana na aina ya tabia zao na aina ya sehemu wanazokutana, basi wanakuwa wanatafutana kama kulipizana visasi na kutaka kukomeshana. Ndio mfumo ambao walionao. Ni kakundi kadogo ka vijana ambao bado hawajataka kubadilika.
Na kufikia hapa hatuna ziada katika eneo hili la tukio. Kumbuka tulikuwa katika mtaa wa Mihogoni, kata ya Mbugani, manispaa ya Tabora. Mwenzangu ni Rashid Rukungu, mimi ni Florentina Nyambuka.